Karibu tena na tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa makesha ya asubuhi yarushiwe kila siku asubuhi hapa TUCASA KCMC Studio. Wiki hii itakuwa ni kikabambe kabisa tukielekea katika miimo ya mwaka 2019 na ikiwa ni mwisho wa kesha letu la asubuhi la Mfalme Anakuja. Na TUCASA KCMC tutatoa ofa kabambe kwa wafuatiliaji makini wa makesha yetu ya asubuhi. Kaa chonjo. Ufuatao ni muhtasari wa masomo ya kesha la asubuhi wiki hii ya Disemba 14 mpaka Disemba 20. Disemba 14, nyumbani ndani ya Yerusalemu mpya. 15, urithi wa milele. Disemba 16, kanisa lenye kushinda. 17, fidia isiyotarajiwa. 18, shughuli katika nchi mpya. 19, muziki usio kifani. 20, heshima ya juu ya Mwokozi wetu. Unaanzaje kukosa mfululizo huu makini kabisa ambao utaongozwa nami Tino Teddy pamoja na mwanaripota wetu Agrey. Kaa chonjo usikose. Kumbuka, mfuatiliaji makini atapewa zawadi. Karibu katika somo la kesha la leo.
Karibu mpendwa katika somo la asubuhi ya leo. Ni asubuhi ya pekee kabisa nikukaribishe katika somo hili, Kanisa lenye kushinda. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya baraka zako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi hii uliyotupatia tena katika asubuhi hii. Mbariki msikilizaji, somo la leo likae baraka tele katika maisha yetu. Amen. Kanisa lenye kushinda. Ufunuo 15 mstari wa 12. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Ufunuo 15 mstari wa 12. Sasa kanisa liko vitani. Sasa tunakabiliana na ulimwengu uliomo gizani ambao takribani umejiingiza kikamilifu katika ibada ya sanamu. Lakini siku inakuja ambapo pambano litakuwa limepiganwa, ushindi utakuwa umepatikana. Mapenzi ya Mungu yanatakiwa yafanyike duniani kama yanavyofanyika mbinguni. Mataifa ya waliookoka hayataifahamu sheria nyingine wa yoyote zaidi ya sheria ya mbinguni. Wote watakuwa ni familia yenye furaha iliyoungana, itavishwa mavazi ya sifa na shukrani, vazi la haki ya Kristo. Uumbaji wote katika uzuri wake usio na kifani utamtolea Mungu sifa na ibada. Ulimwengu utakuwa umefunikwa ndani ya nuru ya mbingu. Mwangaza wa mwezi utakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itakuwa kubwa mara saba zaidi ilivyo sasa. Miaka itaendelea kuwa furaha. Wakati ule ule wa tukio, nyota za asubuhi na mwana wa Mungu watapiga kelele za furaha, wakati ambapo Mungu na Kristo wataungana katika kutangaza kuwa hakutakuwa na dhambi tena na wala hapatakuwa na kifo tena. Simama katika lango la milele na sikia ukaribisho mzuri wanaopewa wale ambao katika maisha haya walitenda kazi pamoja na Kristo, wakizingatia kuwa ni fursa na heshima kuteseka kwa ajili yake. Pamoja na malaika watazitupa taji zao miguuni pa Mwokozi wakisema, anastahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele. Ufunuo 15 mstari wa 12 na 13. Pale waliokombolewa watawasalimu wale waliowaongoza kwa Mwokozi aliyeinuliwa. Wataungana katika kumsifu yeye aliyekufa ili wanadamu waweze kuwa na uhai unaolingana na uhai wa Mungu. Pambano litakuwa limekwisha. Tabu yote na ugomvi vitakuwa vimefika mwisho. Nyimbo za ushindi zitaijaza mbingu yote waliokombolewa watakaposimama wakikizunguka kiti cha enzi cha Mungu. Wote watasema kwa furaha, anastahili mwanakondoo aliyechinjwa na ametukomboa sisi kwa Mungu. Asante mpendwa kwa usikivu wako. Mungu akubariki kwa kupata nafasi ya kusikiliza somo hili asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu kwamba litakuwa chachu na baraka tele katika maisha yako. Tuombe. Asante Yesu kwa ajili ya msikilizaji. Asante Yesu kwa ajili ya somo hili.
Twakualika Baba, utembee pamoja nasi katika siku ya leo. Baraka zako ziandamane pamoja nasi tunapotoka katika majumba yetu kwenda katika shughuli mbalimbali. Tutokapo Yesu tubariki, lakini turudipo tubariki pia. Tumeomba hayo kwa jina lako, amen.